Lakini anenalo malaika wema huwa wanachukua na wanaliandika, linabaki kuwa kumbukumbu. Sisi wale wasomaji wa maandiko matakatifu tunajua ya kwamba nchi sikia, Roho wa Bwana asema na taifa hili, na wazee wamenena, na ikabaki kuwa kumbukumbu na heshima mbele za Mungu na mbele za wanadamu pia. Mheshimiwa Mwenyekiti, ningetamani sana dadangu Jesca namfahamu mbunge wenu, na aliyepita pia naye namfahamu. Sasa aliyepita, nimefika hapa nikawa nauliza, ukiwa mchungaji alafu kawa mbunge, ubunge ukichukuliwa, si unarudi kwenye kazi yako ya uchungaji? Sasa nimepita naulizia mchungaji kanisa lake liko wapi, angalau nipate maombi kabla ya kuja kwenye mkutano. Sasa kumbe hata kanisa hana tena. Kwa hiyo wana Iringa, nyinyi mmemnyang'anya vyote viwili. Mmemnyang'anya ubunge, mkamnyang'anya na uchungaji. Lakini Msigwa ni miongoni mwa watu wachache ambao huwa wanatambua pia na kuheshimu kazi za watu wengine. Au mimi hampe, unajua shida yangu mimi ni moja, huwa nasema kile ninachokiamini. Na kama mnakumbuka, hata wakati mama yetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan alipokuwa kwenye kampeni ya Royal Tour, Msigwa alijitokeza na kusema hili jambo ni jema, lazima tuliunge mkono. Na mimi ninavyoamini, hata kula aliko Chadema ilikuwa ni njia tu ya kutafuta maisha, kwa sababu kila nikimtazama sioni kama anafanana nao. Anafanana nao kweli? Hafanani nao, si ndio? Kwa hiyo kwa kuwa sisi ni watu wakarimu, tunampa tu nafasi ya kwamba siku akiona kule maisha basi sitamsaidia kupata hata kiwanja aweze kufungua kanisa aendelee kumtumikia Bwana. Bahati kubwa mlionayo Wanairinga, mna mbunge mzuri. Hawezi kuwa mzuri kwa kila mtu. Sikilizeni basi. Kwa mfano wewe hapo ulipo kwenye ukoo wenu huo kuna watu hawakuelewi. Unajua shida yangu mimi napenda ukweli. Kwamba kila mtu hapa tukiulizana maswali, kuna watu hata wewe wasingekuchagua uwe mama, kuna watu wasingetamani uzaliwe nao kama kaka yao wako. Kwa hiyo hayo mambo hatuwezi kuyakataa, lakini sisi kwenye chama tunaona kazi anayoifanya. Na moja ya jambo la kitofauti kwa Mheshimiwa Jesca, nimekuwa naye mimi kwenye Bunge la Katiba, ni uwezo wake wa kujenga hoja. Na ukiona watu wanasema hatumuoni mbunge, wako wabunge kweli hawaonekani na wafanyi kazi. Na mimi ukifuatilia historia yangu huko nilikopita, wala hata sina haya, namwambia tu. Na hata hapa yakiwepo mambo ya ovyo, hao watu wote nitawageuka. Yaani mimi ni yule mtu ambaye tunaweza tukawa wote lakini hatuko pamoja. Kwa sababu kazi yangu kubwa ni mbili. Moja ni kumsaidia mwenyekiti wangu wa chama, wananchi waelewe upendo na dhamira alionayo kwa kuwatendea haki. Lakini kazi yangu ya pili ni kukilinda hiki chama ili watoto wetu na watoto wa watoto wetu wakikute wale mema kama sisi tunavyokula mema ya kina Mzee Kawawa. Wakina Mzee Nyerere Abeid Amani Karume wasingejenga hiki chama, wasingetoa jasho lao, hata nyinyi nyote hapa msingekuja. Inawezekana hata chama kisinge. Itapendeza sana na sisi tukikijenga katika misingi mizuri. Na ndio maana kila siku nawaambia mwana CCM yoyote, kabla ya kusoma katiba ya chama kwenye zile ibara ya kwanza, ya pili, ya tatu, aanze na sura ya utangulizi, na hasa ile ibara ya tatu katika sura ya utangulizi, aone shabaha ya waasisi wetu wakati wameamua kuunganisha TANU na ASP kwa ajili ya kutokomeza unyonyaji na kuungana na wana mapinduzi wote duniani kuhakikisha kwamba dunia inakuwa iko huru. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi ni kwamba ni wajibu wangu kukilinda. Kwa kama kuna mtendaji mbovu anayefanya chama kisiwe na heshima kwa watu, mimi huyo wala hata sina uvumilivu naye. Na kwa kuwa hapa niliposimama, hapa nilipo, nafasi hii nilionayo, maisha haya ninayoishi ni matokeo ya maombi. Kwa hiyo kizaliwacho na maombi hakiwezi kuondolewa na majungu. Kilichozaliwa na maombi hakiwezi kuondolewa na uganga. Na kwa sababu kimenyanyuliwa na Mungu mwenyewe, mwanadamu wala hawezi kukiteremsha. Kwa hiyo niwahakikishie kwenye haki, wala hata siangalii sura ya mtu. Yaani hata kama umenunulia chai, utasema baba amekunywa chai yangu hivi hivi na ananigeuka, nitakugeuka tu. Lakini ninachotaka kumaanisha nini? Mkiyaona haya tunayoyasema, mengine yanatokana na watendaji wetu. Unakuta mtendaji hamjibu vizuri mwananchi, hamuelimishi, na matokeo yake mwananchi anakeleka, anachukia viongozi wake. Hata viongozi hawajui. Leo wakati niko pale Mafinga pale, nimeomba viongozi wa dini, jamani, msimuombee tu rais na waziri mkuu na makamu wa rais. Na hilo viongozi wa dini mnalifanya sana. Tumlinde rais wetu, tumlinde, sawa. Kumbukeni kuwaombea na wasaidizi. Kuna wasaidizi vimeo hii nchi. Kuna wasaidizi wanapigisha shoti hii nchi. Yaani wewe unaweza kuwa na jambo lako ukaongea na msaidizi wangu ukafikiri kalifikisha, kwa sababu hilo jambo halina faida kwake, hakuna kahela anakokapata kwenye hilo jambo. Wewe sio ndugu yake, tena haujasoma, huna mtu anayejulikana serikalini, ni fukara, anaweka pembeni wala hangaiki nalo. Utabaki unawaza tu, mbona nimeshamwambia, mbona kiongozi nimempelekea, mbona barua yangu imeshafika mpaka kwa waziri, mbona barua yangu imeenda mpaka Ikulu. Kumbe kuna wasaidizi vimeo. Ukiona anakimbiza faili, jua kuna jambo ana faida nalo. Kwa viongozi wa dini katika nchi hii, ombi langu la pili kwenu, tusiwaombee tu viongozi wakuu, tuwaombee pia na wasaidizi wao. Na maombi yanaweza siwe mengi, lakini tu wawe na hofu ya Mungu, wamuone kila binadamu kama viapo vyetu vinavyosema, binadamu wote ni sawa. Awe ni bibi kizee, tuko sawa. Awe ni kijana, tuko, hajasoma, tupo.
Wenyewe hodi.
Bimdashi ndio mama kunifuata hadi nyumbani.
Ndiyo mwenzangu, maana tumesubiri we na we hutokee kuleta rejesho. Haya, kulikoni?
Kadogo ana homa tangu jana, sijui ndo ameota meno. Najaribu kumpa panado, joto linashuka, lakini baada ya muda linapanda tena.
Ah! Yaani tangu jana mtoto anaumwa na umekaa naye ndani bila hata kumpeleka katika kituo cha kutolea huduma za afya.
Baba yake huyo amesema tumsikilizie kwanza.
Hapana mama Kadogo, Unatakiwa kuwahi haraka sana katika kituo cha kutolea huduma za afya pale tu unapoona dalili yoyote ile ya ugonjwa. Watoto wanapoteza maisha kwa kucheleweshwa kupata matibabu au kukosa huduma sahihi.
Lakini Bimdashi, si kawaida kwa watoto wakiota meno kuwa na joto.
Wewe hebu nyanyuka haraka tumpeleke mtoto katika kituo cha kutolea huduma za afya.
Zero Malaria inaanza na mimi, nachukua hatua kuitokomeza. Tangazo hili limeletwa kwenu na Wizara ya Afya kupitia Mpango wa Taifa wa Kudhibiti Malaria. Kwa maelezo zaidi, piga simu namba 199 bila malipo.